Refresh.
Alright, so tukirudi back on Refresh, leo ni siku special, of course tumeamua kufanya Maulid special. Ni sikukuu ambayo Waislamu wanasherehekea kuzaliwa kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini tumeona tusiishie tu hapo kwamba kuwa wish tu Waislamu, ila pia tupate darasa kidogo kutoka kwa mtu ambaye anaufahamu na anauelewa juu ya sikukuu hii ya Maulid. Tusiwe tu tunasikia Maulid Maulid, lakini wengine wanakuwa wanaona kama sijui ni siku ya kawaida, wengine wanakuwa hawaelewi vitu gani vya kufanya, vitu gani sio vya kufanya. Hivyo tupo na Sheikh Momo leo na ameamua kutupa darasa kidogo kuhusiana na siku hii ya leo ya Maulid, na leo anatupa maana halisi ya sikukuu hii ya Maulid. Ila pia swali kubwa ambalo wengi wanauliza ni kwa nini siku hii inakuwa tarehe na mwezi zinatofautiana kila mwaka.
Kwanza miezi ya Kiislamu huwa inabadilika kwa sababu kuna miezi ya Kizungu hii ambayo ni Januari mpaka Disemba, na pia miezi ya Kiislamu iko hivyo, iko miezi 12, lakini mara nyingi huwa inabadilika kutokana na hii kalenda ya Kizungu inavyokuwa. Kwa hiyo unaweza kukuta kuna wakati mfungo sita ikawa ni mwezi wa kwanza katika mwezi wa Kizungu, lakini na kwenye mwezi huo Rabiul Awwal alafu kuna wakati unakuta mfungo sita ikawa mwezi wa 4 kutokana na kalenda ya Kizungu, lakini ni mwezi ule ule. Na haya ni mazazi. Unajua Maulid ni neno la Kiarabu, kwa Kiswahili inakuwa ni mazazi, kwa Kizungu hiyo imeita birthday. Kwa hiyo watu wanasherehekea mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye amekuja kuwa mkombozi kwa sisi wanadamu, kwa kila alikuwa katika umma huu, basi amepata amani kutokana na yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa maana leo ni kusherehekea mazazi yake, na ni mfungo wote sita huu. Kwa hiyo kuanzia hapa nafikiri unaonaga wazee madrasa wanafanyaga maulid. Kwa hiyo hii ya leo inakuwa ndio kama ni ya kitaifa. Hii ambayo itafanyika leo usiku kuamkia kesho. Kesho ndio mapumziko. Na hii inakuwa ni ya kitaifa na nafikiri itafanyika Bukoba bila shaka. Kwa hiyo ni ya kitaifa. Alafu baada ya hapa zipo maulid ambazo zishaanza kufanyika maulid before ya hii kupitia huu mfungo sita. Na yote ni mazazi ya kusherehekea kwa ajili ya mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na pia kuna njia nyingi za kumswalia Mtume, kwa sababu labda nikupe neno moja, ukiacha maulid kumswalia Mtume tu, ukimswalia Mtume mara moja unapata thawabu 10, unafutiwa madhambi 10 na unapandishwa daraja mara 10. Ushafahamu vizuri eh? Daraja ndio unapandishwa mara 10. Hiyo ni mara moja. Kwa ukifanya mara 100 ina maana unafutiwa madhambi 1000, unapata thawabu 1000 na unapanda daraja mara 1000. Huyo ndo Mtume Muhammad sallam, baraka zake hizo. Kwa hiyo watu wapo kwa ajili ya kusherehekea mazazi ya Bwana Mtume Muhammad.
Lakini pia hajaishia hapo, shekhe wetu Momo ameamua kwenda mbali zaidi na kutueleza kitu gani ambacho kinatakiwa kifanyike na kipi ambacho kisifanyike siku hii muhimu ya Maulid.
Anatakiwa sio siku yake ya mazazi tu, hata siku ya kawaida mswalie sana Mtume. Unajua unapomswalia kwanza Mtume, hata nafsi pia kuna yale madhila mazito yanakuwa yanaondoka, kwa sababu kwa jinsi Allah alivyomjalia huyu Mtume Muhammad sallam. Kwa hiyo na hayo nilikwambia manufaa yake makubwa, haya mambo matatu unayapata ukimswalia sana Mtume. Kwa hiyo hii inakuwa kama ni wanasema kama ni iti, yani wanasema kama ni tuseme kama ni kitu gani, yani kama ndio ni mwezi ambao sasa yanaanza rasmi kama watu kusherehekea. Mara nyingi madrasa hizi watu wanasherehekea kwa kupiga maulid. Wengine wanaweza kafanya wakakaa tu hivi akapiga maulidi, akalisha watu chakula, akatoa sadaka, shafa mzuri, lakini lengo kumswalia Mtume. Lakini pia inawezekana pia naye mwenyewe ukakaa peke yako na tasbih, hata saizi hapa ukakaa peke yako, labda ukasema mimi siwezi labda kwenda kwenye maulid, ukakaa peke yako ukamswalia tu Mtume, basi unapata na mnapata. Na kingine Kingine hasa kinachopaswa kunaniliu, lengo kuu katika hili jambo ni ile adhara zinazofanyika. Wapo wanaalikwa na wapo ambao sio lazima waalikwe, unaweza kaenda mwenyewe. Na mara nyingi watu wanajitahidi, mara nyingi wanajitahidi wenye hizi madrasa. Ukienda pale sio mswalie mtume tu peke yake, lazima kidogo upate na riziki, riziki ile chakula, wengine na sasa hivi sana bari ndio imekuwa inatamba. Na
Kipi Waislamu wanashauriwa wasikifanye siku ya leo?
faida ya sherehe hizi za mazazi ya mtume, faida mojawapo kwamba ukiacha kupigwa madufu yale, pia kuna kuwaga kuna mawaidha yanapatikana katika hizi sherehe, na moyo wa mwanadamu, ismu wa mwanadamu ni mtu ambaye wa kukumbushwa mara kwa mara. Yaani mwanadamu lazima ni mtu ambaye akumbushwe. Na ndio maana hii unaweza kaona makampuni makubwa haya ya vinywaji ya kila kitu, yani si makubwa yanajulikana, lakini mwisho wa siku lazima ya kukumbusha wewe bwana kunywa kinywaji fulani. Kwa nini wasikae, kwa nini wakae kimya? Sababu mwanadamu ndio yuko hivyo. Mwanadamu ukimwacha tu ni mtu ambaye wa kujisahau, kwa lazima akumbushwe. Ndio maana leo hii unakuta basi limeandikwa kabisa Ubungo. Linakwenda wapi? Ubungo. Lakini unaekewa kondakta pale anakukumbusha tena Ubungo, Ubungo. Yani kama mwanadamu ni mtu wa kukumbushwa mara kwa mara. Kwa hiyo leo na mwezi huu wa mfungo sita ndipo Waislamu wengi wanakutanika pamoja kwenye misikiti, kwenye naniliu, kwenye nini hizi, kwenye miadhara hii ya Maulid. Na mara nyingi sasa wale mashekhe wanakuwa kubwa kubwa wanakuwepo katika miadhara. Kwa hiyo ukibahatika kwenda pale unapata dawa, kwa yale mawaidha unapata. Kwa hiyo wapo wengine ambao wananufaika kupitia mwezi huu. Unakuta mtu labda alikuwa amekuwa anaishi katika misingi ambayo haimpendezi Mwenyezi Mungu, kwa kupitia hii miezi anapata imani kutokana na hizi maulid na kwenda anapata mawaidha pale. Kwa mwisho wa siku unakuta kuna mambo anayapunguza.
Refresh.